Mawindo ndo ngoma mpya sasa hivi umemshirikisha Rako, okay?
Jinako Kankara.
Imekupa picha gani mpaka sasa hivi katika muziki wako?
Kwanza ni wimbo wangu ambao nimeutoa tofauti kabisa na wimbo zangu zote. Sijatoa, sijaweka cover, sijatengeneza chochote, nimeutoa tu. Watu wanaopenda, sijapeleka kwenye media yote, lakini naona kwenye ma TV, nasikia watu wa radio wananipigia, wanapiga, napata ma interview. So far mpaka sasa hivi nakwambia wimbo mimi sijapeleka sehemu yoyote zaidi ya kuweka kwenye YouTube channel yangu, lakini audio ishasambaa. I love it. Yeah.
Nikki, una ngoma kama tatu hivi umeshirikishwa. Kuna ngoma ya Fedha Kesi ambayo umeshirikishwa Jikaa Kijanja, kuna ngoma ya Rayvanny Siri, lakini pia kuna Damian Solo Country Boy, okay, imetoka juzi juzi.
Na kuna Country Boy. Yeah.
Nataka nifahamu hii ndio itakuwa system ya wewe kushirikishwa ama tutegemee utawashirikisha wasanii wengine nje ya Weusi?
Inajua mziki bana una formula. Si mimi nimemshikisha Shtukizi juzi hapo tu. Kwa hiyo yeah. Nimefanya hizo collab zilitokea Jermaine Soul kwa tuna have fun tukafanya Rayvanny nilikuwa nimeenda kwao kuongea mambo ya Wasafi TV, Wasafi website ile, wakaniambia bana tufanye usiku huo tukafanya. Country Boy kutana naye studio bana, akaniambia bro naomba nipigie verse, nikampigia. Kwa hiyo vitu hivi vinatokea, sio vitu vya kimipango sana.
Kuna muda kidogo Joh Makini alifanya collab na AKA kutoka South Africa. Na so tutegemee kutoka kwa Nikki wa Pili atafanya collab na msanii mwingine wa hip hop nje ya Bongo.
Yeah. Yeah, very very soon. Ziko kwanza bado hajatoka tu, kwa ziko chini ya carpet. Kwa hiyo kwa sababu sisi sio watu wa kubrag, tusubiri tu.
Kwa hiyo unaweza ukarudia ukafanya collab na AKA pia.
Why not?
Okay, so hiyo itakuwa exclusive kwamba Nikki anaweza akafanya collab na AKA. Tuzungumzie maisha ya muziki. Hapa katikati kidogo pamekuwa na hali ya sintofahamu baada ya msanii wa muziki Alikiba kutoa ngoma yake, viewers wakapanda lakini wakashuka. Ukiwa kama msanii ambaye uko katika game muda mrefu, unaamini katika uwepo wa kushuka viewers katika mtandao wa YouTube?
Kikweli mimi sio mtaalamu wa mambo ya IT, siwezi kulisemea hilo swala. Ni mambo mwenyewe nasikia tu kama wewe nakutizama, kwa hiyo sina uelewa nao, sina taarifa. Sasa nikizungumzia jambo ambalo sina taarifa nalo nitapotosha. Yeah.
Watu walikuwa wamuone Nikki akijiachia, akimposti baby, sasa hivi wanaona Nikki anamposti baby kwenye event mbalimbali. Mwaka jana kwenye Fiesta pia tumeona uko naye close. Hii inaashiria kwamba Nikki anytime anaweza kawa baba mjengo, yani official, ama imekaeje hii?
Haya ni maisha tu ya kawaida kama tu mtu mwingine anavyokuwa na girlfriend wake. So no, nothing big deal.
Asante.
Haya.